Hivi ni nani aliwaaminisha watu kuwa sitakiwi kusema kama sikuweka wazi hisia zangu za mapenzi juu yako? Kwa nini sitakiwi kusema? Eti mpaka pale utakapoamua kusema? Kama umeshindwa kusema juu ya vile unavyojisikia kwangu, ina maana ndio basi tena. Kama uliona pengine na kukosa kuwaza mapenzi yangu juu yako, ina maana ndio imekwisha hivyo. Wengine wanasema ni tamaduni, wengine wanasema ni maadili, wale wanasema ni kushusha thamani yangu. Hivi kabla ya kuaminisha watu juu ya mitazamo yao, walishawaza nguvu na maumivu ya mapenzi yanavyotesa. Wanasema inabidi wewe useme ndipo mimi nipime kile unachosema ili niamue kuwa na wewe au tuwe pamoja. Sasa je, pale unapokosa ujasiri wa kunifuata na kunitamkia mimi nitafanya nini? Nimejiuliza mengi, lakini mimi ndiyo mwathirika wa kwanza wa mapenzi juu yako. Hivyo acha iwe wazi. Acha nikuambie. Acha utafsiri vyovyote utakavyopenda, ila ukweli nakupenda. Navutiwa na wewe. Na kuona u mtu sahihi kwangu. Ucheshi, upendo, kujali na namna ulivyo mjuzi wa mambo ukukipenda kuelekeza bila kufoka, namna ulivyo na huruma bila kusahau utanashati wako. Vyote hivi vimenifanya nijitoe muhanga na kuamua kutamkia kuwa nakupenda sana. Sitakiwi kuwaza majibu yako wala mtazamo wako, bali naangalia kilichoujaza moyo wangu juu yako. Najua unaona wengi na kutamani pia walio wengi. Naweza kuwa napungua baadhi ya sifa za macho ambazo wengi pengine wanazo, ila najiamini. Nina kitu cha ziada ndani ya moyo wangu ambacho kipo kwa ajili yako. Sema ndio kwangu kwa maneno, ili nikujibu kwa matendo na kihisia, ili uweze kuiona tofauti yangu na wengi waliopita katika mboni za macho yako. Tafadhali kamilisha thamani ya moyo wangu kwa kunipa uwakili ndani ya nafsi yako. Imeandaliwa na Dominic Salamba. Instagram @DominicSalamba. Imesoma kwako nami Official Mtia Moyo.